Tutakapowafikia watu wote, taifa, lugha, kabila nazo jamaa, na hapo ndipo tutakaribisha juu mbinguni. Piga kelele, piga kelele, waambie habari zake Yesu kweli, kuishi jangwani yatosha. Piga kelele, piga kelele, waambie habari zake Yesu kweli, kuishi jangwani yatosha.
KAHAMA Net Event, tuwaalike watu waje, kila kanisa pia makundi, watu wa muone Yesu.
Jangwani, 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 yatosha kweli huko jangwani. Jangwani, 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 yatosha kweli huko jangwani. Jangwani, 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 yatosha kuishi jangwani. Jangwani, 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 yatosha kuishi jangwani. Tuwaalike watu waje wasikilize habari zake Yesu, yatosha kuishi jangwani. Tuwaalike watu waje wasikilize habari zake Yesu, yatosha kuishi jangwani. Kazi ya Injili kamwe haiwezi kamilika bila wanaume pia na wanawake kuungana kwa nguvu pia mali zetu, ili tuwafikie wale wasiomjua Yesu. Mimi na wewe, mimi na wewe, mbingu zasubiri, tuamke tuwafikie, yatosha kuishi jangwani. Mimi na wewe, mimi na wewe, mbingu zasubiri, tuamke tuwafikie, yatosha kuishi jangwani.
KAHAMA Net Event, tuwaalike watu waje, kila kanisa pia makundi, watu wa muone Yesu.
Jangwani, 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 yatosha kweli huko jangwani. Jangwani, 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 yatosha kweli huko jangwani. Jangwani, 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 yatosha kuishi jangwani. Jangwani, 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 yatosha kuishi jangwani. Tuwaalike watu waje wasikilize habari zake Yesu, yatosha kuishi jangwani. Tuwaalike watu waje wasikilize habari zake Yesu, yatosha kuishi jangwani.
Wala tunayoyatenda twaona ni mema, tumemuacha Mungu. Maisha ya wanadamu leo, watu wengi.
Haijalishi uko wapi, tambua kwamba umeanza kipindi cha watoto kutoka hapa kanisa la Nyahanga, Kahama. Dunia inanichanganya mimi rafiki mlioko Same Hill, kwamba eti unaenda dukani unanunua, wale wa machinga wanakufungashia, wanakupatia viatu viwili tofauti. Nikampelekea mke wangu akafungua na kukuta viatu rangi tofauti, tena kingine kidogo. Dunia inanichanganya. Mimi ni mmoja ya watu wanapenda kununua vitu katika mtandao. Nikaliambia kanisa moja, kaeni tayari, nanunulia kinanda kikubwa na kizuri. Nikalipa. Kilipofika ile Ijumaa wanapeleka mzigo kanisani, kilipofunguliwa ukubwa wake ndio huu. Dunia inanichanganya. Hebu watoto wangu njoni mketi hapa tuendelee. Watoto wangu karibuni watoto. Ukweli ni kwamba dunia imefika hatua kiasi kwamba mtu mmoja yeye alikuwa akiishi Rumi. Karibuni watoto, ingieni, ingieni, kaeni, kimbieni kwa furaha, kaeni viti hivyo hapo. Hey, sogea. Huyu mtoto mdogo ataonekana vizuri, atakaa hapa na huyu atakaa hapa, mtabanana wawili hapo, watatu. Bwana mmoja alisema, mimi nina uwezo, nina nguvu, ninataka kuinunua dunia yote. Maana alikuwa amekusanya nini? Amekusanya nini? Pesa. Huo ni mwaka 1971. Gazeti iliandika, gazeti moja ikasema huyu Marcus Didius akasema atainunua kwa utawala, kwa fedha zake aimiliki dunia. Nani mwingine angetamani kununua dunia? Aliponunua dunia alimuua aliyekuwa mtawala kwa fedha zake, naye akaketi miezi michache tu, siku 60 hivi, naye akauawa pamoja na fedha zake za kununua dunia kuitawala, akauawa. Pengine nani yuko tayari kununua dunia? Dunia ipo sokoni, inauzwa. Mimi nina dunia hapa ninauza. Nani yuko tayari kununua? Nani? Dunia iko sokoni. Yawezekana unatazama dunia unagundua inayumba yumba, haieleweki. Nani yuko tayari kununua dunia hii? Nani yuko tayari kununua dunia? Hebu watoto geukeni. Geuka rafiki huyu, geuka, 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 angalia kule, geuka kule, geuka, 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 simama, tembea, tembea, simama, simama. Kusimama napo ni kazi. Dunia inachanganya kiasi kwamba huwezi kuelewa kwamba mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Anasimama, anakaa, anageuka. Dunia inageuka, inachanganya. Geukeni, geuka. Au simame kabisa wewe. Haya, wale ambao na maandishi mgongoni simameni. Mle na maandishi mgongoni simameni ili waone vizuri. Tazama, inachanganya. Huyu ana nini? Njaa. Anayefuata mnamuona? Ngoja nisogeze hivi rafiki. Njoo hapa Samueli, njoo hivi hawakuone vizuri. Ehe, huyu je? Magonjwa. Watoto waliopata uzoefu huo inatisha. Je, sogea Baraka. Ehe. Ajali. Ehe, sogea. Ehe. Huyo je? Ubakaji. Dunia inachanganya. Ehe, sogea rafiki yangu binti. Ehe, huyo je? Uongo.
Anayefuata kifo. Dunia inachanganya, haieleweki, hata mwendo wake haueleweki. Haya, hebu ondokeni kwanza, ninyi mlio na maandishi ya kutisha, nendeni zenu. Ninyi wengine geukeni, mwangalie mbele. Rafiki zangu, katika kitabu tutakachokwenda kusoma tutaona namna gani dunia inavyochanganya. Hapa niko na dunia, sayari dunia. Kwa macho yangu najaribu kuiambia inielewe. Najaribu kuiambia inielewe hapa. Labda nikisimama hivi hata hainielewi. Hata hainielewi. Hata hainielewi. Hata siwezi kuicontrol. Yenyewe inataka ifanye inavyotaka. Hata hatuelewani. Ha! Dunia hii ya ajabu. Dunia tulia basi, acha vita. Watoto, acha ugomvi, sema acha ugomvi. Acha tabia ya ubakaji. Haitaki kunielewa hata kidogo. Hivyo ndio inavyochanganya. Haya watoto, hebu njooni sasa tuendelee. Dunia inachanganya. Oh. Oh. Haitaki kutulia, haitaki kusimama, haitaki. Katika Biblia yetu, Regina, katika Biblia tunakwenda kusoma kitabu cha Marko 8:36. Mimi najua umemshangaa yule rafiki Marcos alipoamua kununua dunia. Kwani hujawahi kusikia mtu mmoja alienda Dar es Salaam akauziwa pwani? Pale maji alipotoka akaambiwa kiwanja kizuri, akanunua akijua amebahatisha. Jioni maji yakajaa. Ni kwa sababu watu wa dunia wamechanganyika, hawaeleweki. Hebu soma ukishika microphone yako kwa sauti, kwa sauti kubwa kabisa, ukishika microphone ili usikike kwa watu wote. Microphone ile ili asome kwa sauti kubwa sana ili asikike. Labda nitasoma. Wanaotazama kwenye skrini, anasema mpatie haya. Regina soma kwa sauti. Au simama watu wakuone kabisa, simama.
Kwa kuwa
Aha, Regina anasoma.
mmemsaidia mtu nini kuupa.
Tusome wote tunaotazama, tusome pamoja naye. Kwa kuwa itamsaidia mtu nini kupata ulimwengu wote na akipata hasara ya nini? Itakusaidia nini kununua dunia yote kama rafiki Marcos, halafu ukapata hasara ya nafsi yako? Itakupa faida gani? Kama dunia hii ningeweza kuimiliki ikakubali utulivu wake kama Mungu alivyoiweka na kuzunguka kama Mungu alivyoifanya, mbona ningefurahi? Lakini kama dunia haina faida yote, kwa nini kununua? Rafiki zangu, kumekuwa, unajua, kama wewe unadhani unanunua kitu cha maana halafu unajikuta katika dunia yenye jangwa, yani mtoto anaamua kuacha shule, anaamua kufanya biashara ya kujiuza. Dunia haieleweki. Eti mtoto aliyezaliwa na baba yake, baba anaamua kumbaka watoto. Eti baba anakuja anamshika mtoto mrembo mzuri, anaamua kumbaka. Si dunia hii imeharibika? Imeharibika, haitaki kusikia wala kutii. Eti tena mama anaamua kumuua baba. Je, ungependa baba yako ghafla aondoke duniani? Hapana, dunia ya ajabu. Eti unashangaa watumishi wa Mungu wanataka kufanana na wale waganga wa kienyeji, wale wachawi, nao wanakupa miujiza miujiza, wanakuvalisha vitu vya ajabu ajabu. Ha, dunia haifai. He, cha ajabu watu wanaanza kufagilia. Ukiingia kwenye basi wanakwambia, hey, acha kuhubiri, tuwekee nyimbo zile. Wanataka uchafu. Rafiki zangu, Atendaye uovu anaonekana ni mjanja sana, lakini anayetenda wema mshamba. Hebu sema mshamba.
Mshamba.
Anayetenda uovu anaonekana mjanja, anayetenda uovu anaonekana, anayetenda mema anaonekana mshamba. Haiwezekani. Unajua nini? Hebu tusome Elia yuko wapi? Tusomee Isaya 24 fungu la 20.
Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako.
Hebu rudia rudia tena. Ngoja, hebu tusome, ngoja. Sasa unaweza kuona vizuri pale kwa macho makubwa. Hebu tusome pamoja. Dunia inalewalewa kama,
Dunia mlevi,
inalewalewa kama, inalewalewa kama, inalewalewa kama, nayo inawayawaya kama nini?
mlevi, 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 machela
Ha! Na mzigo wa dhambi zake unaelemea, nayo itafanya nini?
itaanguka.
Wala haitainuka tena. Rafiki zangu, je, unapenda kukaa katika dunia ambayo inawayawaya, ambayo wakati wote inaweza kuanguka? Wangapi unatamani waanguke pamoja na dunia hii? Wanyoshe mkono. La hasha. Rafiki zangu, tunapomalizia, hebu Baraka na Samuel someni Mathayo 1:21.
Naye atazaa mwana,
Simameni tuwasikie.
naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu. Yeye ndiye maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao.
Habari njema ni kwamba pamoja na dunia kuyumbayumba, kutoeleweka kwa namna yoyote, Mungu ameshatangaza zamani zile kwamba Yesu ndiye atakayekomboa kutoka kwenye taabu ya dunia isiyoeleweka. Yesu Kristo, yeye ndiye tegemeo letu kutupatia furaha. Hebu simameni. Kutupatia, sogea mbele wakuone, kutupatia nini? Wakati tunakwenda kuimba, kutupatia nini? Sogea mwanangu mbele. Kutupatia nini? Kutupatia nini? Sogea mwanangu. Sogea kabisa wakuone kule. Kutupatia nini? Sogea kabisa upande ule wakuone, huku kabisa kabisa. Kutupatia nini? Na zaidi kutupatia neno gani wote? Uzima. Kama dunia inayumbayumba, maisha yaeleweki, tabu, mbona tumeshatangaziwa kwamba Yesu mwenyewe ana uwezo wa kutupatia vyote. Hebu tega kifua wote waone kwa furaha tunapokwenda kuimba wimbo huu. Simameni tuimbe. Nawachia mambo matatu. Moja, yale tunayoona leo ni dalili kuwa dunia imepotea, imepoteza uelekeo. Mbili, tusikengeushwe na kuyumbishwa na dunia hii. Sisi tusikengeushwe, mwelekeo wake unapopotea tusiyumbeyumbe. Na mwisho, tangazo la ujio wa Yesu ni wokovu wa dunia.
Je, watafuta furaha na amani milele? Sikia, kuna nchi Yesu ameandaa. Dunia hii
Fumbe macho tuombe. Mungu, tunapoenda kuomba utusaidie na somo letu zuri utulinde. Kwa Kristo, amina.
Amen.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mara nyingi na kila siku nitakuwa nikiongea hivi, tukikumbushana dhima ya msingi ya mafanikio katika dunia. Sisi kama watu ambao tunaishi hapa duniani ni watu wa mafanikio, na mafanikio yetu yamejengwa katika afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua tena nafasi hii kuwakaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu haya ambao ni vipindi vya afya, na mkazo wetu upo katika afya ya akili na mambo ambayo tunazungumza tukitamani kupata mafanikio katika mambo tunakutana nayo katika maisha. Nizidi kuwasalimia kwa taarifa nazozipata kwa watu kutoka sehemu mbalimbali. Nimepata taarifa za watu kutoka Ushetu kule, wanasema wanafuatilia vipindi vyetu. Mungu na azidi kuwabariki sana. Nimepata taarifa za watu wengine, ndugu zangu wa Arusha pale stendi kuu Otacho ana kituo pale barabarani, watu wanatazama, na vituo vingi sehemu mbalimbali watu wanazidi kufuatilia. Siku ya jana tuliongea mkazo wetu wa msingi kuhusu afya, lakini nilijaribu kuizungumza afya ya akili, lakini sikwenda mbali zaidi. Nikajaribu kuongea ni kwa kiasi gani tukisema afya tunaleta maana ipi katika jamii, kwamba afya ni afya ya mwili, afya ni afya ya kijamii, afya ni afya pia ya mazingira ambayo ya akili ya mtu, na hiyo ni kulingana na WHO jinsi wanavyosema, shirika la afya duniani. Lakini sisi na wanazuoni wengi katika maisha siku za leo wanazidi kuitazama afya zaidi katika mazingira ya hapo, kwamba afya ni zaidi tu na afya ya akili, afya ni zaidi tu ya afya ya kimwili, kwamba mwili huu hauna maambukizi. Afya ni zaidi tu ya afya ya mazingira ya sisi wanadamu tunaishi katika mahusiano, kwamba sisi lazima tuwe na mahusiano makubwa sana. Na nyinyi mnajua huko hata duniani wanasema mjini ni connection. Watu ambao hawana mahusiano makubwa huwa sio watu wa mafanikio. Kwa hiyo tunataka tuamini mafanikio yetu yanajengwa katika namna yetu kubwa ya kuhusiana na watu ambao tunakutana nao katika maisha. Siku ya leo nataka niwapeleke katika dhana halisi ya afya ya akili. Basi tunasema kitu gani? Utulivu ule ambao tunaumaanisha, tunakuwa tunamaanisha ni kitu gani katika maisha ambayo tunayaishi kila siku na vitu ambavyo tunakutana navyo katika maisha ya kila siku. Je, wajua kwamba kuna uwezekano wa kila mmoja kati yetu hapa ambao mnanisikiliza kupata hii changamoto kwa namna moja ama nyingine katika maisha na vitu ambavyo tunakuwa tunapitia? Hichi kitu jana tulikiongea na tukakazia katika mambo mengi ambayo tuliweza kuyaona katika hali mbalimbali ambazo tunapitia, kwamba si wote tuko sawa katika mazingira ambayo tunayaona, kwa sababu mitazamo ambayo mimi ninayo katika maisha ni tofauti na wewe, mitazamo ambayo anakuwepo nayo ndugu yangu mwingine ni tofauti na wewe, mitazamo ambayo anakuwa nayo mke wako ni tofauti na yule mume na tofauti na watoto, na wote wanapitia mambo mbalimbali. Kwa tukajifunza ipo haja ya kufahamu kwamba watu wanapitia nini na kwa nini wanapitia katika hali kama hizo, na tuna wajibu wa kuweza kuwaelewa jinsi ambavyo wanapitia, na maisha yanaleta maana. Afya ya akili tunajaribu kuitazama katika dhana hii. Watu wote hapa mnaonisikiliza, wewe unayenitazama, unayefuatilia vipindi popote pale ambapo upo, una afya ya mwili pamoja na afya ya akili, na zote haziko sawasawa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa Disemba, zinayumba kutokana na mambo ambayo yanatokea katika maisha.
Kwa hiyo tunasema kwamba afya ya mwili ipo, lakini haiwezi kukaa sawasawa, inaweza kayumba kutokana na mambo mbalimbali, na pia afya ya akili na yenyewe ipo, inaweza kayumba kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa kwa namna moja ama nyingine. Na hata nikiwauliza hapa, huenda niliwauliza mara ya kwanza, wangapi wametibiwa toka wamezaliwa katika maisha yao? Watu wengi mtasema kwamba mmetibiwa sana afya zenu za mwili na akili zenu hamjawezi kuzipambania. Sasa sisi tunaamini kama mwili unachoka na akili inafanya nini? Inachoka. Kama mwili unaugua na akili inaugua. Sasa nyinyi mmeishi kwa kutibiwa sana mwili, nataka niamini hampo sawasawa kama mjae kutibiwa akili. Kuna watu leo mnanitazama hapa, unakumbuka kuna mtu alikunyang'anya penseli shule. Hapa nyumbani kuna paka hapa, siwezi kuwapa tabu kidogo. Na wale paka nao wanarudia panya nyumbani, na wale panya wanarudi tena kwa baba huku wanakula godoro lao. Kwa hiyo unaweza ukagundua mtu mmoja anaweza akaleta tija na maisha akawa na maana, kama jinsi huo mfano ambao nimeweza kuutoa. Sasa tunataka tukubaliane, tukisema afya ya akili tunasema nini? Afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kukubali wengine. Kama huna uwezo wa kuwakubali watu jinsi walivyo, una dalili mbaya. Na nyinyi mnajua tunaishi na watu wengi hawana uwezo wa kuwakubali watu. Mwingine atasema yule kaka anaongea nini yule? Ndio anaongea vitu vya afya ya akili, na una changamoto wewe, kwa nini unajiuliza anaongea nini? Yule baba sipendi kiatu chake kile anachokivaa. Una changamoto, viatu vya watu kwa nini unavijadili kiasi hicho? Sipendi jinsi alivyoweka zile nywele zake. Kwa nini unajadili nywele za watu? Yeye ametoka nyumbani amejiona niko vizuri, kajitazama kwenye kioo, anatoka nje unamwambia lakini ungevaa kiatu cheusi. Kwa nini unajadili na kutoa maoni kwenye mambo ya watu? Hiyo ni changamoto, na ndo tunaanzia hapo matatizo. Kwa hiyo tunasema ni uwezo wa kujikubali na kuwakubali watu tunaokutana nao. Ni uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Maisha yetu yamejawa na hisia mbalimbali, na hisia zangu mimi sio hisia zako, na hisia zao sio hisia zetu. Kila mtu ana hisia zake, na tunasema ukitaka tuishi, acha hisia zako, njoo tuhusiane. Watu wanapata changamoto kwa sababu wanaleta hisia mbele, na wote hapa mnaonitazama mkileta hisia, maisha yashatushinda. Kwa hiyo hisia weka pembeni, tuanze kuhusiana. Unakuwa wewe ndio kiongozi ofisini, unasema nimechafukwa sana. Ukijijua umechafukwa, usije ofisini, tulia, njoo ukiwa na amani tele, tuweze kuelewana. Kwa uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Tunaenda misibani, watu wanalia kwa sababu hisia zimeguswa. Na sisi tukija misibani tunataka ulie sana kwa sababu ule ni msiba wako, hautuhusu. Na wengine wanalia kwa sababu wameguswa na misiba yao mingine ambayo haikuwahi kuisha. Analia kwa sababu amekumbuka misiba yake mingine. Kwa hiyo hisia zako sio hisia zangu, na tunatiana moyo. Ukipitia changamoto yako, onyesha hisia, jieleze, tena ujieleze katika namna chanya nzuri, ili tuweze kukuelewa. Mwishoni tunasema huyu mtu ambaye ana uwezo wa kukabiliana na hisia awe na uwezo wa kuchukuliana na kukabiliana na changamoto anazokutana nazo maishani. Maisha yetu ni changamoto, na changamoto yako sio changamoto yangu, na wote tunapitia changamoto. Kitabu cha Yohana 16 fungu la 33 kuna maneno mazuri huwa napenda kuyasema. Hapa neno la Bwana linatuambia, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Huko utamalizia, nilikuwa na kazia hapo. Ulimwenguni tuna dhiki, na dhiki ya dunia ndo changamoto zinazotusumbua, na dhiki ya kwangu mimi sio dhiki yako. Neno la Bwana na Mungu mwenyewe Yesu anasema, jipe moyo, uwe na utulivu tu wa akili, usikwazike wakifanya tofauti na wewe, kwa sababu mitazamo yao tofauti na wewe, usipate tabu. Na siku za karibuni kuna watu wengi wanakwenda mbele za Mungu kutamani awaondolee dhiki za dunia. Unajua hata Mungu anaona kama na sisi akili haiko sawa. Wewe nilishakwambia ulimwenguni kuna dhiki, unakuja kwenye maombi kwangu unaniambia Mungu niondolee. Akuondolee kwa sababu gani? Na amesema ulimwenguni kuna dhiki, jipe nini? Utashinda. Iko hivyo, kwa sababu mimi niliushinda. Ukinitegemea mimi mambo yatakuwa mazuri na mazuri zaidi. Dhana yetu hii inatupeleka kwenye hoja ya msingi. Maana nyingine nasema afya ya akili ni hali ya mtu kugundua na kutambua uwezo wake. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu akaumbwa mwanamume na mwanamke, wakapewa vipawa vikubwa vya tofauti ndani yao, Uwezo niliopewa mimi tofauti na mwingine na mwingine. Kila mtu hapa anayenitazama ana uwezo wake. Ukiutambua na kuugundua uwezo wako, unaanza kupona changamoto yako. Na hizi dhiki tulizoambiwa zipo kwenye maisha utazimudumudu kwa sababu ushagundua tabu iko wapi. Kwenye Kiingereza kule wanasema huyu mtu aweze kurealize potential alizokuwa nazo, ajue strength zake na ajue weakness zake. Lakini anasema huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na misongo ya maisha ya kila siku, mawimbi ya maisha, social turbulences. Meli inaelea kwa sababu ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya mawimbi. Meli inaelea kwa sababu ina nafasi. Nilifundishwa shule wanasema ina hollow space. Kwa hiyo inaelea kwa sababu mawimbi inaweza kumudu. Na sisi tunajua hata ambao mnaogelea baharini au sehemu kwenye maji mengi, ukilala tu chali unapigwa na mawimbi tu, na mawimbi yalivyo maaminifu yanakuleta pwani. Unashuka Kigamboni, unanunua samaki, unaenda nyumbani Kipawa. Si unaona ilivyo rahisi eh? Sasa wewe katika yale mawimbi unaleta tabu, utazama, ukinyanyua hata mkono unazama mwili mzima. Kwa katika tabu zote unazopitia katika maisha, tulia. Tulia. Unaenda wapi? Tabu si ndio maisha yetu? Unataka kwenda wapi? Huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na mawimbi ya maisha ya kila siku. Anaweza kuzalisha na kutoa mchango wake kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Asiyetoa mchango kwa ajili ya maendeleo ya jamii anaumwa, tena anaumwa akili. Tunataka uwe baba bora, tunataka uwe mama bora, tunataka uwe shangazi bora, uwe mfanyakazi bora ofisini. Na ndio maana wote maofisini tulipewa hata zetu tunasema job descriptions. Ukishindwa kuzitimiza zile una changamoto, lazima tukuulize una shida gani, au tukupeleke kwa mtaalamu wa afya ya akili atuambie unapitia nini. Mbona tulikuamini tukakuajiri utatimiza haya majukumu, umeshindwa, unapitia nini? Asiyeweza kutimiza malengo yake na kushindwa kutoa mchango kwenye taasisi yake, kama ni nyumbani kwako, kama ni ofisini kwako, pale popote watu walipokuamini, una changamoto na lazima tukusaidie. Na wazazi wote wanapambana kutegemeza watoto wao waweze kuwa wazuri, kuweza kukabili mikiki ya maisha na maana ya maisha iweze kuonekana. Siku ya jana nilikazia jambo la msingi, nikawaambia ulimwenguni kuna dhiki nyingi, tuliongea na tukasoma, lakini kuna picha tuliipata jana kwamba ulimwengu una mambo mengi kama vile foleni ya barabarani, na lazima uwe na namna nzuri ya kuweza kubeba ile namna ili usipate tabu katika zama ya maisha haya yanavyoendelea. Yohana 14 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na nani? Huko kwingine sitaki twende sana, nataka tubaki hapo hapo. Kwa katika zama zote tunazopitia, Mungu anajua tuna dhiki nyingi. Mungu anajua mioyo yetu inafadhaa, na anatutia moyo jioni ya leo, katika jambo lolote unalopitia, usifadhaike mioyoni. Wapi? Wewe unaniamini mimi Mungu, basi tulia. Ukileta tabu utapata matatizo, utaugua sana. Hawanisikilizi, we tafuta namna wakusikilize. Matatizo hayatibiki kwa siku moja. Leo leo mambo hayawezi kwenda, tunaenda taratibu, tutafika tunapokuwa tunaenda. Nawatia moyo jioni ya leo, watu wote mnaonisikiliza, jitahidi kujua uwezo wako ni upi. Jitahidi kujua wewe unamudu nini na kipi uwezi, na uwe mwaminifu kabisa, useme katika hili jukumu nadhani Pastor Joshua atalifanya vizuri kuliko mimi, hata kama jana alikunyima lifti kwa tafsiri yako. Maana unaweza ukanyimwa lifti kwa sababu amebeba familia yake. Sasa akikuchukua maongezi yatabadilika, si ndio? Kwa hiyo inabidi uachwe kwenye gari binafsi. Kwa hiyo huyu anamudu, tumpe haya majukumu. Na unawapongeza na watu wengine wafanye vizuri zaidi, kwa sababu tunategemezana katika haya mambo. Na mwisho sisi tunataka tuamini, hakuna afya pasipo afya ya akili. Hakuna afya pasipo afya ya akili. Afya ya akili inatuunganishia mitazamo yetu wote, na tunakubaliana kutokukubaliana, na kazi inaendelea na maisha yanaonekana yana maana. Wote tukileta hisia zetu, maisha yashatushinda. Kila mtu akileta ukali wake, maisha yashamshinda. Anasema unajua mimi ni Mkuria, nitakuvuruga. Sasa na mimi nikileta ukabila wangu, maisha yashatushinda. Kwa hiyo dhana tunatamani isitupe tabu. Afya ya akili inatusaidia kuweza kuungana na watu wengine wa nje ya sisi, na maisha yazidi kuleta maana. Natamani tuweze kutoka na huu mtazamo, na huu mtazamo ukatusaidie kwenye maisha yetu, kwamba maisha yana vitu vingi, Na vitu unavyopitia mimi sio unavyopitia wewe, vitu anavyopitia yule sio anavyopitia mtu mwingine. Ni lazima tuzidi kuelewana, tuelewane katika kona, kuzidi kufahamiana vizuri. Kona uliokaa wewe unaelewa tofauti na mwingine. Na ndio maana mara nyingi huwa napenda kusema, mimi nimekaa hapa nazungumza, kuna watu wananiona mimi kwa kwenye kisogo huku wanakiona vizuri na nyinyi hamkioni. Sasa huyu lazima kupe habari za mimi naonekana vipi huku ili uelewe, na mwingine hivyo hivyo. Kwa mtazamo wako sio mtazamo wetu sisi. Mtazamo wako ni mtazamo wako binafsi, na mtazamo wako lazima ukubaliane wakati mwingine na mitazamo yetu sisi, hata kama haiendani na mtazamo wako. Tutajikuta tunatoka katika majangwa mbalimbali ya maisha yanayozidi kusumbua. Siku ya leo katika nchi yetu kulikuwa kuna bajeti ya Wizara ya Afya ilikuwa inawasilishwa bungeni na Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Katika ile bajeti nikapenda kufuatilia kisehemu tu cha msingi. Wanasema wagonjwa wa akili wameongezeka. Kuongezeka ina maana kwamba taarifa zimekuwa nyingi. Sasa kuongezeka wagonjwa ni tayari wale kabisa huenda labda hali ishakuwa tete, tena hao sio watu wale maridadi kwenye maisha, sio wale tena wanaofanya vitu kwenye maisha. Ina maana kama wameongezeka wagonjwa, basi huenda watu wengi hawako sawasawa. Watu wengi wanaishi wanapambana na hawako sawasawa. Na mimi nawatia moyo katika mikutano hii, tuzidi kualikana sana, tukazidi kualikana wengi sana. Ndugu zako mbalimbali wapigie simu, wakaribishe kufuatilia masomo yote yatakuwa akitolewa hapa. Tutakuwa tukielezana mambo mengi sana kuhusu afya ya akili na kutoana kwenye majangwa mbalimbali ya kimaisha, kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika, ni tofauti na kipindi cha zamani. Na Mungu awabariki sana, Mungu awapiganie sana, ukatunze sana afya yako ya akili mpenzi, na kutia moyo ukafanikiwe kwenye mambo yako. Tunza sana afya yako ya akili, roho yako ikawe nyeupe, usiwe na walo lolote na mtu. Jaribu kutafuta ubora wako uko wapi, watie watu moyo ili wazidi kuwa maridadi katika haya maisha, na Mungu atazidi kutukuzwa katika maisha ambayo tutayafanya. Mungu atazidi kutubariki kutokana na namna ambavyo tunabariki ulimwengu, kutokana na vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yetu. Na Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kesho.
Tuhitaji tuongozwe na wewe Mungu wetu, ni hitaji letu sote tuwapo safarini. Tuhitaji tuongozwe na wewe Mungu wetu, ni hitaji letu sote tuwapo safarini, kwani ndiye rafiki msaada wa karibu yetu. Kwa nguvu zake Mungu wetu tutafika salama. Rafiki Wa karibu yetu, kwa nguvu zake Mungu wetu tutafika salama. Nitakwenda,
Nitakwenda, mimi nitakwenda kwa kuongozwa na Roho, kwa nguvu zangu na muda alonipa kuifanya kazi yake.
Roho
Najua atakuwa nami Bwana katika njia zangu, popote nikiwa na Yesu, mimi niko salama.
Yesu popote nitakwenda, nitakwenda,
Nitakwenda, mimi nitakwenda kwa kuongozwa na Roho, kwa nguvu zangu na muda alonipa kuifanya kazi yake.
Roho utakuwa nami, utakuwa nami
Najua atakuwa nami Bwana katika njia zangu, popote nikiwa na Yesu, mimi niko salama.
popote nikiwa Hebu ona ni mizuri kama nini miguu yao waipeleka habari njema ya wokovu. Ni mizuri kama nini midomo yao wote waielezao habari njema ya wokovu. Sauti yake Bwana naita, mavuno yako tayari, nani ataenda? Bwana nitume. Yake Bwana inaita, mavuno yako tayari, nani atakaye kwenda? Bwana Yesu nitume.
Nitakwenda, mimi nitakwenda kwa kuongozwa na Roho, kwa nguvu zangu na muda alonipa kuifanya kazi yake.
Najua utakuwa nami
Najua atakuwa nami Bwana katika njia zangu, popote nikiwa na Yesu, mimi niko salama.
Yesu popote nikiwa na wewe, nitakwenda, nitakwenda,
Nitakwenda, mimi nitakwenda kwa kuongozwa na Roho, kwa nguvu zangu na muda alonipa kuifanya kazi yake.
Roho utakuwa nami, utakuwa nami
Najua atakuwa nami Bwana katika njia zangu, popote nikiwa na Yesu, mimi niko salama.
popote nikiwa na wewe, nitakwenda, jihusisha na sitashindwa.
Nitakwenda, mimi nitakwenda kwa kuongozwa na Roho, kwa nguvu zangu na muda alonipa kuifanya kazi yake.
Najua utakuwa nami
Najua atakuwa nami Bwana katika njia zangu, popote nikiwa na Yesu, mimi niko salama.
Yesu popote nikiwa na wewe, nitakwenda,
Nitakwenda, mimi nitakwenda kwa kuongozwa na Roho, kwa nguvu zangu na muda alonipa kuifanya kazi yake.
Roho utakuwa nami
Najua atakuwa nami Bwana katika njia zangu, popote nikiwa na Yesu, mimi niko salama.
Yesu popote nikiwa na wachungaji, waimbaji, nitakwenda, nitakwenda, Roho
Nitakwenda, mimi nitakwenda kwa kuongozwa na Roho, kwa nguvu zangu na muda alonipa kuifanya kazi yake.
utakuwa nami, utakuwa nami
Najua atakuwa nami Bwana katika njia zangu, popote nikiwa na Yesu, mimi niko salama.
popote nikiwa na
Msafiri njiani afike anakoenda, starehe zote za njiani msafiri hazijali, nia yake afike anakoenda. Mapambo yote ya humo njiani msafiri hayajali, nia yake afike anakoenda. Mapambo yote ya humo njiani msafiri hayajali. Mimi ninakaza mwendo, mwendo, mwendo wa imani. Mimi ninakaza mwendo, mwendo, mwendo wa imani. Yesu ukatuokoe na mitindo mibaya ya dunia, tukaishi maisha ya kupendezayo yenye nuru. Yesu ukatuokoe na mitindo mibaya ya dunia, tukaishi maisha ya kupendezayo yenye nuru. Shetani ameipamba dunia kwa macho inapendeza, na watu wa Mungu wameingia kwa mitindo ya dunia. Kwetu si hapa, kwetu ni juu mbinguni. Hapa tunapita siko kwetu, makao ni juu mbinguni. Kwetu si hapa, kwetu ni juu mbinguni. Hapa tunapita siko kwetu, makao ni juu mbinguni. Mimi ninakaza mwendo, mwendo, mwendo wa imani. Mimi ninakaza mwendo, mwendo, mwendo wa imani. Yesu ukatuokoe na mitindo mibaya ya dunia, tukaishi maisha ya kupendezayo yenye nuru. Yesu ukatuokoe na mitindo mibaya ya dunia, tukaishi maisha ya kupendezayo yenye nuru. Twamngojea Mwokozi wetu, kwani ndiye mfalme wa wafalme. Tutamwona toka mashariki, nalo jeshi la malaika. Wateule tutarukaruka, tukiuona uso wa jicho litamwona. Mimi nawe sasa, je, tuko tayari kwenda naye Yesu juu mbinguni? Bwana Yesu atakuja duniani, siyo mbali sana, kila jicho litamwona. Mimi nawe sasa, je, tuko tayari kwenda naye Yesu juu mbinguni? Karibuni Mwokozi yuaja kuhukumu wenye dhambi wote wasiotii neno la Mungu, watakinywa kikombe hicho. Wanaodumu katika dhambi, onyo latolewa kwao leo, wasipoacha maovu yao, hukumu ya moto juu yao. Karibuni Mwokozi yuaja kuhukumu wenye dhambi wote wasiotii neno la Mungu, watakinywa kikombe hicho. Wanaodumu katika dhambi, onyo latolewa kwao leo, wasipoacha maovu yao, hukumu ya moto juu yao. Bwana Yesu atakuja duniani, siyo mbali sana, kila jicho litamwona. Mimi nawe sasa, je, tuko tayari kwenda naye Yesu juu mbinguni? Bwana Yesu atakuja duniani, siyo mbali sana, kila jicho litamwona. Mimi nawe sasa, je, tuko tayari kwenda naye Yesu juu mbinguni? Bwana Yesu atakuja duniani, siyo mbali sana, kila jicho litamwona. Mimi nawe sasa, je, tuko tayari kwenda naye Yesu juu mbinguni?
Asante kwaya kwa wimbo huo mzuri, na ni hakika ya kuwa tunazidi kusonga mbele tukiwa na furaha na nguvu ya kutosha, kwa kuwa bado wanaendelea kutupatia nguvu ya kusonga na kutuambia yatosha sasa kuketi jangwani, tufunge mkanda tutoke Sifa.
Na hivyo hivyo kwa wale ambao wanatamani kupata wachumba, itoshe sasa kukaa jangwani. Mama amezungumza nasi kuanzia jana.
Kuja mara moja Sifa. Endelea.
Mama amezungumza jana kuhusu uchumba na leo atakuwa anazungumzia pia masuala haya ya uchumba. Kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya na kusikia ni kwamba wewe binti au mtu yeyote unayetazama, unapokuwa kwenye hatua za kutafuta mchumba ama mwenza wa maisha, hakikisha haushawishiwi na vitu vya nje, bali fanya maamuzi kutoka wapi? Moyoni.
Asante Sifa, lakini kama ungeniruhusu nitoe zawadi kwa yeyote ambaye anatamani kusogea na kupokea zawadi, wakati ndio huu.
Kuna zawadi hapa leo itatolewa, na hii ni ishara ya kwamba tunapokuwa tunawatafuta wenzi, zawadi sio dhambi, lakini usishawishike na zawadi.
Ni kwa nini amekuja mwanamke? Au Sifa ulimwandaa eh? Haya, basi zawadi ni zawadi.
Zawadi ni zawadi, lakini onyo tu ni kwamba usishawishike na zawadi, lakini itoke hiyo moyoni.
Zawadi ni zawadi. Basi.
Hivyo leo Mama Urio atakuja akiendeleza somo la uchumba. Ikiwa uko katika hilo jangwa, toka huko, njoo huko.
Haya. Basi, karibu tena.
Namna hiyo. Kwa hiyo wale ambao mpo kwenye hizi hatua, fanyeni mambo mazuri kwa utukufu wa Bwana.
Basi na hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tukiingia katika jangwa katika familia, na Mama Debora Urio leo ana somo jingine zuri tena la kututoa jangwani sifa. Tunatambua ya kuwa bado kuna vituo vingi ambavyo vimeendelea kupokea matangazo haya, lakini kwa nafasi yao pia wamefanya mambo makubwa. Tunatambua kule mtaa wa Mseki wao wameandaa kambi ya matibabu bure, na leo mpaka kufikia leo tayari watu 104 wamekwisha kubatizwa kutokea huko.
Amina. Na NGBF tayari watu 800 wamebatizwa.
Amina. Basi tuendelee kujuzana na hapo baadaye tutawatajieni namba ya kutuma taarifa. Endelea kubarikiwa na baki nasi. Mimi ninaitwa Kija Mpunzi, nipo naye Sifaeli Ngolo.
Tunaanza safari yetu kuelekea katika ahadi ya Mungu, safari ambayo si rahisi, lakini inafichua nguvu za Mungu. Katika jangwa la maisha yetu, tunahitaji kusaidiana, kushikana mikono na kusafiri pamoja. Mwanga wa Mungu unapenya hata katika giza kubwa zaidi. Tukumbuke, licha ya jangwa, tunaona mwangaza wa ahadi za Mungu. Naam, jangwa linaweza kuwa gumu, lakini tukijua kuwa Mungu yupo pamoja nasi, tuna hakika ya kufika kwenye ahadi zake. Na kila changamoto tunajifunza ujasiri na tumaini la kuvuka. Jangwa linaweza kuwa sehemu ya safari yetu, lakini si mwisho wa safari yetu ya imani. Twendeni pamoja kwenye safari hii ya imani, tukijua kwamba Mungu amekusudia kututoa kwenye kila jangwa la maisha yetu. Yatosha jangwani.
Yatosha jangwani, yatosha jangwani. Namna hiyo inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kuwa mbele yenu jioni hii tena. Ninawasalimia nyote kule kwenye vituo mbalimbali, ninawasalimu. Baba mzazi, baba kutoka Makongorosi Chunya, nimepata taarifa zako, mbarikiwe. Lakini kule nyumbani ninakotoka Mazimbu, kuna kituo kwa mzee Mbwambo Alfayo, Mungu awabariki. Tunaendelea na somo letu la jana. Jana tuliona ni namna gani hawa waposwaji na mposaji wawe. Ninaendelea kutoka pale ya kwamba kijana wa kiume yeye ndiye anatarajiwa atengeneze frame ya nyumba yake itakavyokuwa. Na hivyo kijana anapaswa aanze kujiandaa kuwa mume na baba mapema sana. Wako vijana ambao bado kujitambua kwao ni kudogo, kwa maana kwamba ni mwanaume zaidi ya miaka 20, lakini anakaa nyumbani kwao. Wazazi, saidieni vijana hao kuwa wanaume, watoke wakajitegemee. Huko ndiko kuwapenda. Kijana anayekaa nyumbani kwao akivizia wembe wa baba umekaaje ili anyolee huo huo, hapana. Jana tulisoma Maombolezo 3 na fungu la 27 ya kwamba ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Wakati wa ujana ndipo mwanadamu unatakiwa uchukue nira, kwamba wewe unapaswa kuwa nani baadaye. Na nira tunaifahamu. Bahati nzuri huku kwa bibi zangu na babu zangu, jamani, wale wasiojua mimi huku ni kwetu, kwa babu na bibi huku Usukumani. Kwa hiyo niko nyumbani. Wanafahamu habari ya nira, ya kwamba nira akifungwa ng'ombe anaenda kule aliyemfunga nira anavyotaka. Na sisi tunafahamu ya kwamba nira ni Bwana Yesu, anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Hivyo kijana, ili ufanikiwe, jitie nira ya Yesu. Anza kuposa ukiwa na Yesu, na pia posa ukiwa kichwa. Tafadhali, hakuna kitu kinaniumiza kama kuona mwanaume na suruali eti linapiga magoti, naomba nikuoe. Utapiga magoti mpaka utakapomuoa?
Posa ukiwa mwanaume. Tunahitaji wanaume katika dunia ya sasa ambao wanaendelea kupungua. Ni wanaume ukiona wamevaa suruali, lakini kwa tabia wanaendelea kupungua, na hatutaki kwa jina la Yesu. Sasa leo tunaendelea kumwangalia binti. Binti, chukua nira wakati huu wa ujana. Katika Danieli 1 fungu la 8 tunasoma maneno haya mazuri ya kwamba lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Azimu moyoni mwako kuwa mama mwema, mke mwema baadaye ukiwa bado binti. Azimia kuutunza na kuulinda mwili wako. Tunasoma Waebrania 12 na fungu la 16, asiwepo muasherati katikati yenu. Namna unavyoonekana binti, onekana kama binti mfalme. Sisi wanawake mabinti, sisi ni mabinti mfalme. Mungu wetu ni baba yetu, ni mfalme. Sisi ni uzao wa kifalme, ukuhani mtakatifu. Usingevaa kitu chochote. Na juzi nilikuwa ninawaza mwenyewe ya kwamba ninahisi kama kuna mishipa ya fahamu siku hizi imelegea. Sasa hivi mabinti wengi hawana aibu. Anavaa nguo ya ajabu inayomuonesha maungo, lakini anapita kwa watu kwa raha, anang'anyuka kwa watu bila aibu. Nafikiri kuna mshipa mahali fulani umelegea, kwa sababu sio nomo uvae nguo ya ajabu inayokuchora na upite kwa watu bila wasiwasi. Unajishusha thamani. Wewe ni binti mfalme. Angalia marafiki ulio nao. Marafiki ulio nao wakoje? Tunasoma katika Mwanzo 34, tunakutana na Dina binti Yakobo. Neno la Mungu linasema basi Dina binti Yakobo alitoka kuwaona binti za nchi, na alipotoka kwenda kufanya urafiki na wale wasiomjua Mungu, matokeo yake bikira ilitolewa. Angalia marafiki zako ni nani. Mabinti wengi hawaolewi kwa sababu ya marafiki zao. Nioneshe rafiki yako, nitakwambia tabia yako. Ungekuwa mwangalifu sana na marafiki. Mi ni rafiki yangu tu, lakini mambo yake wala simuigi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Jifunze kuyapenda majukumu, jifunze na kuyapenda majukumu ya mama. Mwanamke sio tu kuwa na umbo la mwanamke, ni zaidi ya hapo. Mwanamke ni majukumu ya mama. Wamama, Mungu ametupa majukumu ya pekee sana. Binti, anza kujifunza majukumu ya mama, kupika vizuri, kutunza nyumba vizuri. Jifunze hayo mambo. Lakini pia jifunze kuzungumza vizuri. Mabinti wengi anamwangalia kijana alafu anamdharau, na hata akimsalimia ana ujambo, anajibu sijambo, anajibia kule, anamkimbia. Lakini yule kijana anayemuona anavyomtaka yeye, na unajua siku hizi mabinti wanapenda mwanaume mwenye funguo 4. Zamani ilikuwa 3, sasa 4. Funguo ya kwanza ya nyumba, funguo ya pili ya ofisi, funguo ya tatu ya gari, funguo ya 4 ni ile kadi ya kuingiza utoe pesa. Wewe ni mjinga kweli kweli. Angalia kama kijana ana akili zenye akili, hata kama hana funguo hata mmoja, mtatafuta pamoja. Angalia kama akili zake anazo, yani zina akili. Anza kutii, jifunze hata kutii. Mabinti wengi siku hizi utii hamna. Na ninazungumza general, sizungumzi na watu hawa ninaowaona. Nazungumza na Waislamu, nazungumza na Wasabato, wa KKKT, wa AGTA, wote nazungumza nao, wanadamu wote. Siku hizi mabinti heshima inazidi kupungua. Hata mama akimwambia binti yangu, samahani, hiyo nguo uliyovaa funga kanga, utasikia baadaye anasemwa mimama mimbea, mimama mimbea. Huku nako mimama mimbea ipo. Ipo eh? Ninaitia moyo mimama mimbea iendelee, maana inalea. Songeni mbele. Usikubali akikatiza mbele yako ita, umevaa nini hiki? Usikubali. Sijasema mkavae kama hili langu la ubibi, kuna nguo za wadada. Lakini basi vaeni kama wasichana wacha Mungu. Nenda kwa adabu kwa watu wanaokuzidi. Heshimu watu wote.
Haitawezekana uje kumheshimu mumeo wakati wengine huwaheshimu. Anza kuheshimu watu wote waliokuzidi umri, msalimie kwa adabu. Lakini pia jifunze kulala na kuamka. Unaamka saa ngapi? Unalala saa ngapi? Kumbuka haya ni maandalizi ya kuwa mama. Hakuna watu wanaofanya mazoezi wakati wa vita. Mazoezi yanafanywa wakati wa amani. Binti yangu, hauingii ndani ya nyumba ukawa mke ndio unaanza mazoezi. Biblia inasema mke mwema huamka kabla haujaisha usiku. Miongoni mwa zile sifa za mke mwema katika Mithali 31 kuanzia fungu la 10. Mke mwema anaamka kabla haujaisha usiku ili awape watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Kwa hiyo jifunze muda wa kulala na muda wa kuamka. Anza kujiandaa kuwa mama. Lakini pia kwenda kwenye mikutano ya kiroho. Kuna mabinti yeye lazima aende amechelewa. Kama ni kanisani lazima achelewe. Wengine wote wamekaa, alafu yeye ndio anaingia na muonekano wake wa ajabu ajabu, na ni ajabu sana. Wanaochelewaga wengi ni wale wenye mionekano ya ajabu ajabu. Sasa sijui kwamba huwa wanafanya kusudi ili watazamwe. Roho ya unabii inaandika kitu hiki, kishike na wewe. Inasema eti watoto wanaokimbia kimbia kanisani ni vinyago vya shetani. Sasa kama watoto ni vinyago vya shetani, wewe mkubwa unayekatiza katiza ibada inaendelea ndio unaingia, we utakuwa nani? Ina maana utakuwa likinyago la shetani. Nenda kwa adabu. Maandalizi ya kuwa mke mwema, mahusiano. Angalia, Kiswahili hatuna maneno mengi. Neno na kupenda ni hilo hilo moja. Nampenda mume wangu, nampenda mama yangu, napenda watoto wangu, ninapenda sana kula ndizi, napenda kuimba, napenda kufundisha kama hivi, napenda. Kwa hiyo mwanangu, katika Samueli wa kwanza 13 utasoma habari za Tamari na Amnoni. Vijana wengi wanakuja kwa wasichana kwa gia ya nakupenda, nitakuoa. Hamaanishi kwamba anakupenda. Hiyo kukupenda sio anakupenda, anashindwa tu kusema nakutaka. Kwa hiyo uwe mwangalifu, uwe na hekima ya kimbingu, umuangalie na nikufundishe. Zoea kumwangalia kwenye macho. Wakati wanawake walioolewa wao nawaambia usimkazie macho mumeo, tutajifunza mbele. Lakini mabinti, mkazie macho huyo kijana anayekwambia nakupenda. Kama linadanganya, utaona anainamisha macho chini. Hata akikwambia Ana, nina shida na wewe, nataka nikwambie, ukifika muangalie kwenye macho. Unasemaje kaka Joni? Alichotaka kusema kinapotea. Utashangaa nakwambia, he, sisi kwetu tumezaliwa watatu, nyie kwenu mmezaliwa wangapi? Katika kisa cha Tamari na Amnoni tunajifunza habari zinazoumiza ya kwamba eti Tamari alipendwa na kaka yake. Jamani, wale mnaosikiliza huko mbali, mitala ni hatari. Tamari na Amnoni ni watoto wa mfalme Daudi, lakini Amnoni eti akaugua kwa sababu ya dada yake, akawa na rafiki asiyefaa aliyemshauri kwamba jifanye umezidiwa, lala kitandani. Tunajua ile habari. Baada ya kile kitendo, Biblia inasema machukio aliyomchukia ni makuu kuliko ule upendo aliyompenda. Mabinti, msijirahisishe. Mwanaume unapompa mwili wako anakudharau. Tunasoma katika Mithali 19 fungu la 14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wazazi, mtengenezee kijana fulani mke wa maana wa kufaa, mtengenezee binti fulani mume wa maana wa kufaa. Na hapa huwa naongea na wakina mama. Wakina mama wengi hatutendi haki. Sisi tulitengenezewa wanaume wa kufaa, wakatuoa, tumesitirika. Kuitwa mama Urio nafikiri mchezo, ni kusitirika eti. Kwanza ningekuwa sina mume msingekuwa mnanikubali vile mnanikubali, lakini nina mume wangu handsome, tall. Tutengeneze waume na wake kama sisi tulivyotengenezwa na wazazi wetu. Mithali 18:22 anasema Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Jiulize swali, binti yangu, hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema? Hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema kweli? Umewahi kujiuliza hilo swali? Lakini hebu niende tena swali jingine kwa wakina mama. Hivi kijana wako wa kiume ungependa au aoe mke kama wewe? Hivi ungependa? Ukiona hupendi basi ujue una kasoro, jirekebishe, toka jangwani, mtu wa Mungu. Wewe baba je? Hivi baba wewe hivyo ulivyo ungependa binti yako aolewe na mwanaume aina kama wewe? Kila sketi ikipita mimacho inakutoka. Haipiti sketi baba, lazima uangalie. Likipita gauni mkubwa mzima lazima uangalie. Ungependa hivyo binti yako aolewe na mtu wa namna hiyo? Ikiwa hupendi basi uko jangwani, toka jangwani kwa jina la Yesu. Jana tulisoma fungu zuri sana ninalolipenda, Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili nini? Ili uwe na amani. Ili nini? Ili mema yakujie. Mema yanakufuata yenyewe. Wasichana, ninakumbuka miaka 36 iliyopita, mwaka 88, nilifunga siku 7 na pacha wangu anaitwa Penina Muvumu, yuko hapa bahati nzuri, yuko huku kwenu hapa hapa. Alinisaidia kufunga siku 7 nikiomba mume aliye hatua 5 mbele kiroho kuliko mimi. Na ile diary niliyokuwa nimeiandika ninayo mpaka leo. Unajua kilichotokea? Ungependa kusikia? Alipotokea kijana anayeitwa Aminieli, sikumkubali. Nilimkataa kata kata. Lakini alikuwa na tabia za pekee na niliweka ishara, kijana tutakayekaa wawili tu na asiniambie ujinga, huyo ndiye. Nilijaribisha kila namna. Ndio maana mimi ninafahamu nyimbo nyingi sana za Kiingereza na za Kiswahili, kwa sababu alikuwa ananifundisha. Na nina kaseti ya dakika 90 ambayo alinirekodi nikiimba. Mara nyingi akifurahia naweka naimba. Nikiangalia safari yangu ya ndoa yangu, ninawaambia hivyo ili mjue kwamba mume, nenda polepole, kwa sababu kama ningeolewa na mtu yeyote nisingekuwa leo Debora huyu. Ni kwa sababu ya aina ya mume niliye naye ndio maana niko hivi. Ananitia moyo na kuniombea, ananisaidia vitu vingi. Kuna wababa wako hapa wanazima talanta za wake zao. Mke anapopewa kitu cha kusimama mbele, jamani, kusimama hapa mbele sio rahisi kama mnavyofikiria. Mama wa watu wanapewa somo, sasa we utatuletea somo, anatetemeka. Akirudi nyumbani, unajua anaambiwaje? Umenitia aibu sana leo wewe, kusema sema gani vile? Sasa mimi ningefanyaje baba? Siku nyingine akiambiwa mama fulani tuletee somo, hemi sipo na safiri. Lakini sababu ni mwanaume. Muda wetu huwa ni mfupi, kwa hiyo nitakuwa nachomeka vitu vingi. Msaidie mke wako, muinue, muinue. Amepewa kitu, mwambie haya sasa mimi nakusikiliza, hebu sema nisikie. Hivyo lakini basi wale wanaoposana, anzeni kutengenezana. Msikutane bila kuwa na ajenda ya kujadili. Ndiyo, ninyi ni wachumba, ni sawa, wazazi wanajua, kanisa linajua, lakini hakuna sababu ya kukutana kama hakuna ajenda ya kujadili. Shetani kama simba angurumaye, neno la Mungu linasema katika Petro, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, atawameza. Mnakaa hamna ajenda, mnaanza habari za nyumbani nzuri, habari za hapa salama, mnaendeleaje nzuri, mnaanza tena habari za nyumbani salama. Mwisho wake shetani anaanza, he, we una macho mazuri, we una macho mazuri kweli. Hii mnajikuta mmetoka, mmeharibika. Watu wa Mungu, mabinti, dunia ya sasa hivi vile mnavyojitoa sadaka kwa wanaume ni hatari. Ndoa ni taasisi takatifu ambayo Mungu ameianzisha. Ni chombo chake, anatengeneza raia wake wa mbinguni ndani ya taasisi inayoitwa familia. Usingeingia bila adabu. Kijana wa kiume, Biblia inasema jua kuuweza mwili wako. Unacheza cheza na mwili na huyo. Na hata hivyo nina msemo huu. Hivi ulishaona mtu anafuga kuku? Kuku ni wa kwake bandani. Alafu anachukua manati, anabana jicho moja, anamlenga kuku. Kuku anapapalika papalika. Huyo mtu si akili zake ni mbaya? Kama huyo ni mchumba wako, mtaoana, kuna sababu gani ya kumlenga na manati? Kwa nini usisubiri? Kuku ni wa kwako, chemsha maji, kamata kuku, chinja vizuri, nyonyoa, tengeneza kaanga ule. Wakati utakapofika, ikimbieni zinaa. Neno la Mungu linasema ikimbieni zinaa. Tunasoma katika wimbo ulio bora ya kwamba enyi binti za Yerusalemu, na wasii kwa paa na kwa ayala, msiyachochee mapenzi. Wasichana wengi ndio wanachochea mapenzi mpaka wanaingia kwenye uasherati. Bwana awasaidie. Uwe mke mwema kabla, usiingie ndani ya nyumba ndio ukajifunza kuwa mke. Tangu ukiwa binti, jua kujifunza kuwa mke wa maana, mke mwema. Na sisi wamama ambao tuna watoto, tuwe mfano bora kwa watoto wetu. Mungu atubariki. Ninaenda kukuombea huko kwa sababu muda wangu umeisha, kwamba ikiwa kuna binti, ikiwa kuna kijana ana mahusiano na yasiyo sahihi na mtu, Bwana ayaharibu kwa jina la Yesu. Hatimaye kila mmoja apate wa kumfaa ili watengeneze ndoa, hatimaye familia imara itakayomcha Mungu kwa jina la Yesu. Amina.
Msafiri Jangwani hii leo nazikata kilomita 56 kutoka katika kituo kikuu cha mahubiri hadi katika kijiji cha Mseki katika halmashauri ya Ushetu kunako kambi ya afya. Madaktari wabobezi wa upasuaji na madaktari wabobezi wa magonjwa ya ndani wako hapa kutoa huduma ya matibabu bila malipo kwa wasafiri katika jangwa la maradhi, mpango unaofadhiliwa na ATAPE.
Mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa siku tunaona wagonjwa zaidi ya 1200 kupitia kituo hiki. Kwa hiyo tuangalie idadi ya madaktari na wagonjwa, wagonjwa wanakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo tunategemea mpaka hizi siku 5 za mkutano tutakuwa tumeona wagonjwa wapatao 5000, lakini vile vile tunategemea kufanya operation kubwa zaidi ya 100 kupitia kituo chetu cha serikali kilichopo katika kata ya Burungwa.
Zaidi ya watu 2000 wako hapa katika shule ya sekondari Burungwa wakipambania afya zao, kuanzia chumba cha maombi, chumba cha daktari, chumba cha mionzi na maabara, huduma zinazotolewa na madaktari wazalendo.
Nimeamua kuja kwenye chumba cha maombi, maana Mungu ndiye tabibu wa kweli, ndiye mponyaji. Maana dokta yeye ni tabibu, lakini mponyaji wa kweli ni Mungu.
Pamoja na mwitikio mkubwa kiasi hiki, wengi wamebeba swali mfukoni lililo na shaka ndani yake: ni nani awezaye kutoa huduma za afya bila malipo? Mwenyekiti wa ATAPE Taifa Onesmus Nyaruba anatoa ufafanuzi.
Nataka niwaambie, hamtibiwi bure isipokuwa kuna watu wamelipa gharama kwa niaba yenu. Na waliolipa gharama hii ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali Waadventista wa Sabato walioungana, wamechanga fedha zao ili walete huduma hapa kijijini.
Mzigo wa msafiri katika jangwa la maradhi ni mzigo mzito, na wengi hapa walikubali kubeba maumivu yao kwa muda mrefu kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu.
Kwa sababu nina maradhi ya siku nyingi yananisumbua. Baada ya kuwa sina pesa, nikienda hospitalini naombwa pesa nikakoswa, nikabidi nikae mimi na maradhi yangu. Lakini kwa sasa hivi nimeona hii shirika Ndio nimekuja hapa ili niweze kupata matibabu. Ninasumbuliwa na maradhi kipindi kirefu.
Mpango wa huduma ya afya bila malipo unaotekelezwa katika kambi hii ya afya hapa Mseki ni mpango wa kuwakwamua wasafiri katika jangwa la maradhi ambao wanashuhudia kupata uponyaji baada ya matibabu.
Namshukuru Mungu, mimi nimepona. Hali niliyokuwa nayo na nilivyo sasa hivi, namshukuru Mungu. Dalili nilizokuwa naziona hazionekani. Hali niliyokuwa nayo sasa hivi sinayo. Namshukuru Mungu, hao watu wanaponya kweli, wanatibu.
Matias Lubewa ni daktari bingwa magonjwa ya ndani. Anashangazwa kuona watu hapa wakikabiliwa na maradhi yasiyotarajiwa hasa kutokana na mazingira walionayo.
Sasa kwenye mawazo yetu huko kijijini tulitegemea watu wengi hawezi kuishi maisha ya luxury anaweza kuwapelekea wao kukutana na matatizo ya hypertension, kisukari, lakini hata vidonda vya tumbo, japo vidonda vya tumbo hata huku wanaweza kuwa katika hatari hiyo.
Sasa kutokea hapa ni kilomita zaidi ya 30 kuelekea ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya Ushetu, anayelishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuigusa jamii iliyolemewa na hali ngumu ya kiuchumi.
Niwachukue fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa Sabato kwa kuweza kuliona hili na kuweza kuwakomboa hawa wananchi. Hawa wananchi tuseme tu ukweli, wanawasemea vema, wanawasemea vema, na kama nilivyosema ni kama ni matatizo ambayo mtu alikuwa nalo na akawa ameishi nalo kwa miaka mingi, akawa ameshindwa kulitatua. Hivi tunavyozungumzia wanamuona Mungu kupitia hii huduma ambayo wanaifanya.
Nyakati hupita, historia huandikwa.
Nimeishia jela.
Sikuwa na mawasiliano naye mpaka naenda jela.
Sisi wenyewe tunaomba kwa Mungu anatusamehe. Kwa nini sisi tusiwasamehe watu?
Nasema imetosha, wakati umewadia. Funga mkanda, tutoke jangwani. Ni ujumbe makini wenye dhima ya kututoa katika jangwa la kiroho, ambapo Mchungaji Magulilo Mwakalonge atahusika, huku Debora Urio akitutoa katika jangwa la familia. Wakati huo huo, Daktari Pasco Kingiria akituelekeza katika mtindo wa maisha bora na afya ya akili. Daniel Bulengela Ankobi akiwaelekeza watoto kutoka jangwani. Ni kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga lililopo Kahama mkoani Shinyanga kuanzia tarehe 10 Mei mpaka Juni 2 mwaka 2024. Matangazo haya yatakujia kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania na Rock FM kwa jiji la Mbeya, bila kusahau mitandao yote ya kijamii itahusishwa. Alika marafiki, andaa kituo, jipange kushiriki, funga mkanda, tutoke jangwani.